Itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani wa baba?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe. Na sisi wenyewe. Na sisi wenyewe. Na sisi wenyewe. Na sisi wenyewe. Kakuongeza
Kuongea na papa gouverneur kufatana na mizozo ama problème ambazo tunakutanika nazo kwenye mtaa wetu wa Nyiragongo.
Ni kama wacommissionnaire.
Ni kuhusu shida ya wacommissionnaire ama wa président wa association. Tumepima kuongea na gavana, nyuma ya hapo anatujulia ya kuwa tusubiri administrateur na maire de la ville watatatua hiyo mizozo ambayo inatuleta.
Ni nini?
Hiyo tumeridhika kwa sababu amesha kupana ripoti kwa viongozi wetu wakuu, sawa sawa na maire de la ville, sawa sawa na administrateur wetu wa territoire ya Nyiragongo. Kwa hiyo tumemshukuru population yote ya territoire ya Nyiragongo.
Ni
Hatuna yengine kitu ila tunaendelea kumshukuru tu. Kwa hiyo akuwe natuitisha kila wakati wowote ambao anahusika na maproblèmes zetu ambao sisi raia wa chini na sisi tukuwe najifikia mbele yake kueleza shida ambazo tunazo.
Gavana na
Kabisa tunaendelea kumshukuru na tutamsupport.
Asante.
Kwa hiyo tunaona tofauti kwa sababu haiko kila commissionnaire ama président wa association. Sa vile mie nilikuwa président, niko président wa plateforme ya territoire ya Nyiragongo. Kwa hiyo ndiyo mara ya kwanza kupima kuonana na gavana wa jimbo, kwa sababu wengine ilikuwa kumuona haikukuwa rahisi.
Iko mshida wakati anapana ile opération kwa commissionnaire wafanye kazi, wakati kazi inaisha, hatajua kama commissionnaire anaweza kupata mshahara yake par rapport na kazi amefanya. Ile ni shida kubwa kwanza tuko nayo kukotea association zetu. Shida ya pili ni ba clandestin. Tunakuwa na ba commissionnaire clandestin, bunakuja tu bunaingia fulani alishakuwa commissionnaire, haijulikani mu association fulani, hana kitambulisho, haiko identifié, haiko recensé mu association, na wale ndio wanakuwa wanatuletea shida ya kuuzisha kiwanja mara pili. Mtu anauzisha kiwanja mara pili, kesho mnakuta wanakuwa kuparquet. Wakati wanakuwa kuparquet, wanasema hii ni kazi ya commissionnaire, ijapokuwa ilikuwa kazi ya clandestin. Pamoja na ile gisi tumefika mahali hapa, tunaweza kama zile shida zote zitatatuliwa, tujue nombre ya bacommissionnaire, banani banafanya kazi fulani na banani habafanyi. Yule ambaye hafanyi kazi na iko identifié soit mu association fulani, ule mimi nawaza il faut akuwe puni na akuwe sanctionné. Pahali hapa tunafika mahali hapa kusudi bakubwa batusaidie, batie ordre na si tujitie en ordre par rapport na vyenye tutapenda kufanya. Aksanti na Mungu.
Naona Mugoma tuko na jikaza kwa maendeleo kidogo, lakini Mungu akisaidia tunastabiliser province yetu, nafasi ingine tutafanya vya nguvu. Watu walijengaka barabara, mtu anajenga barabara après une année barabara inabomoka, na japo garantie ya barabara ni 40 à 50. Mais hii barabara ya muvile ya Goma ginsi walijengaka, leo hii tuko naijenga tena de nouveau, hii barabara ingebomoka umwe mu 2050. Lakini vitu vyote ni macommission, vitu vyote ni makopo. Hivi kama na nyewe wacommissionnaire mnakuwa mwa hivi vitu kabisa, hivi nchi yetu tutaijengaka hivi? Wewe unaweza niambia mtu iko najenga kwao, iko najenga barabara, anajenga barabara 1 kilomètre fasi ingine mu norme internationale 1 kilomètre inajengewaka na 1 million de dollars. Mais aba bagange gitsi wanafanyaka wanakamataka ma 1 million 500, abo anajenga 1 kilomètre na 300,000. Kama anaijenga na 300,000, anaijenga na hina garantie.
1 kilomètre mzuri kujenga barabara mzuri, 1 kilomètre ni 1 million de dollars. Lakini abo wanaombaka au-delà ya million juu ya makomisio, banajenga 1 kilomètre na 300,000. 1 kilomètre unamaliza ijenga après 6 mois barabara inabomoka. Lakini na nyie wakomisionera hamsaidie nchi yetu kitu. Kama mnajongelea kwa watu hizi komisio zenye mnafanyaka simuziache. Mnaweza waambia kitu kingine, muangalie ku dossier ya maparcelle. Dossier ya maparcelle unaonaka mwinchi yetu certificat tatu zinatoka ni hao watu wenye wanaendana na bulongo ni cadastre. Nabo tunaomba wabadilike, kama hawabadilike fasi yao ya kuishi ni Munzenze, ndio kwenye wataishi. Ngisi ninasema mashamba na maparcelle ni vile nazo ziko na vita hapa muvile ya Goma, kuko shida ya maparcelle, kuko shida ya bubandia maparcelle sana. Tusikilizane na nyie bakomisionere muko parmi ya zile shida. Watu wenye wako na shida ni wawili, ni cadastre na bakomisionere. Bakomisionere, unaiwa kitu kiko na shida, unaiwa kitu kiko ndani, kiko mu justice, mais unaenda convaincre client juu pate pourcentage yako, unaenda mconvaincre juu aitike, aenda ujishe kitu, aenda uze kitu, na unayua mroho yako mzuri kama kile kitu kesho wataenda samba. Kile kitu ni shida ya bakomisioneri, ni shida yenu, siwezi bafichika. Tusaidiane, tusaidiane, tubadilike, tusaidiane, tujenge kwetu kwa haki. Viongozi wote wako hapa. Kama muko na shida mumungini, bali baonesha maire de la ville, mutafute maire de la ville, mumwambie shida yenye iko. Kuko ba bourgmestre, kuko ba chef de quartier. Kama shida inashindikana, munakuya hapa. Sie tunapokeaka watu mardi kuanzia asubuhi 8h mpaka saa watu wote tutamaliza sikia shida zao. Mnakuya tunasikia zile shida, tunazitafutia solution. Msiwaze kuko mtu mwingine mwenye atatusaidiaka kujenga kwetu, haiko. Basi badanganye, hakuna mtu mwingine mwenye atatusaidia kujenga kwetu, ni sisi wenyewe. Na tukiungana sie na nyie tunaweza jenga kwetu mzuri. Kujenga kwetu ni kudénoncer vibaya. Nyie ba commissionnaire muone jinsi ba motard walishaka badilika wa kabila fulani. Kama uko napiganisha mubatu mukabila zote muko batu babaya. Hakuna kabila yenye batu ni bamalaika yote, communauté ni bamalaika, hapana. Muko batu babaya, lakini mutake kuwa mubaya akuwe individu, asiangaje communauté yake. Mutake kuwa mubaya bamwazibu sawa mtu mwenye anakuwa mubaya kama ni bandit, lakini communauté yake haiko njo yenye mtumana afanye ile bubandit, wala communauté yake haiko njo yenye mtumana aenda uwe watu. Mtu tumukamate saa bandit wa ile communauté, lakini communauté yake sikuwe victime. Tutie nguvu pamoja, tulete kwetu maendeleo, tulete kwetu amani, tulete kwetu vitu vya kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Hivi tunasema kila mtu aseme.
Mjini Goma na mtaa wa Nyiragongo ni nafasi ambako kunakuwa na mashida mengi na ambako walio wengi ni wapangaji. Na kwa kutoka katika hiyo hali ya upangaji, ni lazima watu wengi walikuwa wakijisaidia kwa kiwanja cha mita 10 mètres carrés ama 10 mètres mraba. Muko asikia na wetu ni kutaka kusema kufuatana na hivi wateja wetu ama waklia wetu wanakuwa wapato ndogo, mwaweza kutusaidia juu ya kuona namna gani ya kulegeza kwa hiyo vipimo ili hawa wapangaji waweze kutoka katika hiyo hali.
Autochtone anauzisha parcelle tour ya kwanza, chef de quartier ana signé sana, uzisha tour ya pili bila kuhusisha chef de quartier wala bourgmestre, hawezi viweza.
Njo naona sasa wakati alishauzisha mbele aushe tour ya pili, anaenda ona na chef de quartier. Chef de quartier anaiwa mzuri mzuri kama ile parcelle ishauzishiwa, mais so nakuya anakubeba hivi, anakubeba hivi, anakubeba hivi. Ile butawala ilipita ya bwana Tshisekedi na ile ilikuwa nateseka vile. Ya pili, ba géomètre cadastre. Sa unakuya unamleta anipimie hii terrain yangu, anakuya na GPS, anaona kumbi na yeye ya jirani hamuna SI, hamuna numéro. Ye peki anashuka juu bo peke njo ba cadastre anacoopérer na ba chef, banakamata mule banatia tu SI, SI, hamuna jina, hakuna document. Sa unasema nataka uisha parcelle yako. Sa naona ita géomètre anasema mbona muko SI? Sa conservateur anakuambia ESE ni mtu fulani alitia ndani, mais wende muone umpatie $1000 biishie pale. Or parcelle yako uliuziaka na batu waliuzia parcelle bangali viva, yeye hana tamu aliuzia parcelle. Mais juu ye iko na ile mamlaka, anapima naona jirani hana contrat pale pale, anaenda na coopérer na bakubwa banakuwa kutana, alishatumbukiza ka SI mule. Mais na sasa nataka uzishia bwana mkubwa hapa, analeta géomètre angalie kama pale hakuna mtu mwingine yuko pale, unajikuta muko SI. Sababu nashuka kule anakwambia ni mtu fulani, unaweza kuwa ni mtu fulani alitia, ngo tumuite. Ya anasema no, hivi hauna document, muongee naye comme ça, mais niliuzia huyu, huyu akauzia huyu, madocuments soubassement zinaenea. Njo tunalomba vraiment ile makati tuko nazo mutusaidie juu autochtone alishakuwa star, juu anayua mie nikishaongea na chef de quartier, nikishaongea na bourgmestre, hakuna kutanibeba. Mais tunalomba mutusaidie.
Faustin, niko mkaaji wa Nyiragongo. Et puis niko commissionnaire wa Akoko, membre wa Akoko secteur ya Virunga. Na zaidi sana nashukuru Excellence Gouverneur sa vile kwanza sisi watu wa Nyiragongo kuitiwa hapa kumize kuzungumuza naye. Ni tour ya kwanza. Sie kuile gouvernement ya zamani ba Nyiragongo tulikuwa tukiitwa hapa, kurudia ilikuwa ni neema ya Mungu. Maana yake pale ni kwenda fungiwa. Na wadéputés yetu wenye tulikuwa na chagulaka walikuwa nafikaka hapa, wanakuwa na créer madossiers za kunyang'anya mashamba zetu. Na kama sie wa Nyiragongo wa mingi hatukusomaka, mali yenye tusomeshaka ilikuliwa na wale wakubwa na wale washefu wenye walikuwa naongoza mwingine. Excellence, Mungu akuendeleshe mbele. Nilikasema juu ya wacommissionnaires kama sie tusijikokotee tu brangete, tuache wengine. Kuko bacommissionnaires wenye walishaenda wanaanza kuwa na jichora juu ya hii maki hii njala. Commissionnaire anatoka Minova anaenda uzisha Munyiragongo na haiko pamoja na mtu wa Munyiragongo. Anachora tu kilia kama alimtosha siwe wapi siwe Sake wala Karuba, anamchora anamfikisha Munyiragongo na hapo anaenda fika anakuta shamba yenye ilikuwa yake, batu fulani balishaiuzisha mumajina seme ni ba autochtone. Hata kama imaginez-vous kuanza mu 95 mpaka leo ile parcelle inapasha kuwa hata na soubassement 20. Eske ule mtu mwenye alikuwa mwenye nayo kama haiko tu njo mwenye aliuzishaka hana droit kwa ile udongo? Ile ni ulizo yangu ya kwanza. Ya kufata, Excellence, utusaidie Munyiragongo kuba chef kusigner ku document ya mkaaji yeyote ilishakuwa saa vile kulipisha taxe ya 10%. Anakwambia kama haunipe ota sitasigner, kama kusigner nayo siiwe bo ile tutaniombi ingine tunakulomba Excellence. Ingine yenye mimi naweza sema ya maana sana, inaomba Kama mie niko Munyiragongo, sina droit ya kuuzisha Masisi na siko pamoja na mtu wa Masisi.
Kama ni bongo munitile kidole yulu mwenye alishaenda mu réunion na gouverneur depuis tuko ba commissionnaire. Ile tunabashukuru sana, tuko na maproblème mu macommission. Problème za mingi zinatoka kwa autochtone juu ya ba chef de quartier, sitairudilia. Anafungiwa kwa vitu vyenye yeye hajui. Barabara haikukuaka, ba chef de localité na ba chef de village bana dévier mabarabara, banasikia parcelle zenye zilikuwaka zilishauzishiwa zamani. Na ile we commissionnaire, we muoni commissionnaire ka ile parcelle, mwenye parcelle atakutafuta. Ulizo yetu ingine, mimi na yo aliwali haiko ule ndio Magufuli mwenye amekuya libérateur wetu. Juu ya pourcentage ya bacommissionnaire inasukuma bacommissionnaire kufanya vibaya juu habakulipiwa na wanaua makope za mingi. Ile pourcentage yetu banasema kama pourcentage ni kope. Kweli inaonekanaka ni kope juu ya faiblesse na hatuna mtu wa kututetea. Wakati yenye mtu anakutumikisha hata kulipa. Wakati yenye atakulipa unajiuliza mfanye nini ama umpeleke wapi juu akulipe droit yako na alisha kutumikisha, vinashindikana. Bikisha shindikana njo tunaomba kwa liwali. Hakuna mtu mwenye anakuwaka yule ya sheria. Gizi banani ba motard bamewezekana mu ville de Goma. Na sie ba commissionnaire hatutashindwa kuwezekana. Ba commissionnaire balipe pourcentage na njo bana balipake l'État. Na sie tunahitaji pourcentage ikuwe fixe na sie tuko tunalipa droit ya l'État. Njo yangu ile kabisa.
Yenye iko libérée na AFC M23. Ile ilikuwa ya kwanza. Excellence, kama unaona hapa kuko maassociation za mingi, kuko maagence immobilière portatif, kuko maassociation zenye hazina na document hii moya. Excellence, kama unaweza kutusaidia kunyorosha.
Ile ukitia watu ku terrain batakupatia ile, batakuonesha kweli yote. Ya pili yangu.
Babiana benye bako mu magroupe arme benye bako mbalimbali baache kwenye bako Tshisekedi iko na badanganya, baache badanganye, bakuye tujenge kwetu. Mwenye anataka endelea kazi ya kijeshi tumfundishe juu chenye wanakuwa ndani washazoea iba kuku na nguruwe na mambuzi, tuwafundishe vile vitu viwatoke ndani. Juu ukimuuliza kenye wana nye munabakia mu vile hamuiwe kama population chini, kuko mwingine yenye unafika ndani hauwezi pata kuku. Ukiuliza watu kuku zishaenda wapi? Ase hapa wanaume wenye bako hapa mpori. Kuku haikuwaki, mbuzi haikuwaki, nguruwe haikuwaki. Abo vita yabo ni kubeba kakuku kambuzi, bale babiana batoke mukuiba vitu ya population. Bakuye mwenye anataka enda mujeshi ajifunze vile vitu vimutoke ndani, twende aende mujeshi. Na mwenye anataka ikala kunyumba aikale kunyumba, lakini na haikale kutamania kuiba vitu ya watu.
Yenye iko natatua hizi mashida na ni commission yenye inashimamiwa na conseiller wa gouverneur mwenye iko chargé na affaire foncière, na shida zote za hii yenye iko na conflit foncier na kule njo kwenye shida ziko natatuliwa. Et pour votre information, shida zile ziko napitia pale ziko nakuwa résolues vraiment à 98% na raia inakuwa satisfait. Ni kusema ningepashwa jibia kwa hii nani hii problème za autochtone za conflit foncier zirudie tu pale pale ku commission, parce que ile commission ziko na traiter madossier za budongo avec équité et avec justice yenye iko, hapana ya kusegemea yenye iko juste. Nashukuru sana.
Ndani ya Nyiragongo tukingali tunagérer matière coutumière, ni kusema ya kwamba eneo hilo la territoire kungali ba autochtone.
Mlango ya munze nzina bachunga. Hawezi niambia document moya. Unaona mtu aliuza parcelle. Unasinye. Wa pili anakuja unasinye, watatu anasinye. Sasa mwenye iko na haki ni wanani? Ngo wapi? Ba chef de quartier mumesikia. Bana wasikia huruma hawapatisha hai. Lakini Mwenye tutakamataka na alisha signer ku dossier mara pili, musiende de la ville mko yake sana, batishikaze babadiliki na nyie, lakini muiwe kama tuko napigania mabadiliko na nyie mkaitika vile mtakuwa mko na contribuer sawa watu, mtakuwa mko sawa Tshisekedi. Msicontribuer vile vitu kama nakuya anabambia vile, mwende kwa muitafute maire de la ville. Maire de la ville mkamkosa, mkwe mtutafute sisi. Kwanza mwambie bourgmestre, mwambie chef de quartier wako alifanya hivi. Hawapatie réponse, mwende mtafute maire de la ville. Kama hawapatie réponse, mkuye hapa. Na waza ile dossier kwanza tunaimaliza.
Wanasinyaka hata enda angalia kama parcelle yenye amesinyako iko wapi, kisha na hata ajue wapili atakuya tena atatia pale saini yake juu ya nini? Wa kwanza alimupa sa $50, wa pili sa 50 fois nombre ishakuwa kope. Sasa diku unaanza kuta mtu aliuza parcelle anafata inane hawaisinyakako juu ya nini? Shefu alimwambia kama una sa $50 usingie mwibiro. Ishaka kuwa taxe, ishaka kuwa impôt ama ishaka kuwa nini? Liwali, mimi nawaza hivi vitu kavirudisha hata ku $20, $30, wale bashefu watakuwa watu. Aksanti.
Tuongezee twende Kibumba, tuongezee twende Sake, lakini au moins parcelle ikuwe ya kidogo, ikuwe 20 mètres sur 15. Ni kujenga ka parcelle kama batu wanajenga pamoja, njo venye vinaletaka na kolera, njo venye vinaletaka magonjwa. Tutakamata soubassement ile yenye mlisema kama ya 2017, tuangalie, tutafanya commission ya ba commissionnaire, tutatafuta ba commissionnaire sawa 10 ba responsable bakuyake batukutane na vice gouverneur na maire de la ville, batu waangalie pourcentage kama wataitia kufranga ngapi. Tuheshimika na banapaswa waheshimika mu mwingine. Wale ba commissionnaire wenye habajulikani njo tutaweza wapiganisha. Juu tuweze tuwapiganishe, il faut identification yenu. Il faut tuidentifie ba commissionnaire, est-ce que ville ya Goma, maire de la ville iko hapa. Tukamuposer question hayuwe ba commissionnaire wenye wako mwingine yake. Anajua. Kama anajua tuambie. Maire de la ville unajua nombre ya ba commissionnaire. Mais bado hamuja.
Il faut tutimize mamesurages. Après kutimiza mamesurages, tulipe document ya cadastre. Sawa. Bachinja balikubaliwa, balisema kama wako tayari kutimiza zile mamesurages na kulipa zile mafrais za cadastre. Sa vile nani contrat, sa vile autorisation de morcellement na frais de mission, yani descente ya kwenda angalia ile terrain juu waheshimie ile mamesurages zenye ulisha tutumia kule ku territoire kwetu Nyiragongo. Na wakituambia tutie mkazo, tusensibiliser watu waone ginzi ya kulipa.
Jiangalie ba responsable 10 bakwe kwa vice gouverneur na maire de la ville na administrateur wa Nyiragongo. Administrateur wa Nyiragongo, maire de la ville na vice gouverneur bakwe kwa vice gouverneur, batu waangalie jinsi hizi shida, batu waangalie jinsi batu wanaweza tia plateforme moya, ba identifier ba commissionnaire wote, ba identifier ba commissionnaire wote bakwe mkitu kimoya. Jumuke kwa ma association za mingi nazo hazitawasaidia. Tufanye kitu kimoya chenye kila mtu na shida zenu ziko zinamalizikia mule.